Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kukupa tabu. Maana yake mpaka siku moja ukaniambia, "Ise, hivyo kazi zako unafanya saa ngapi na kazi za ubunge? Yani mbona wewe sasa unafanya kazi sana za ubunge?" Maana nikikutana naye lazima nimtoe nje tukakae kwenye makochi kwanza tuzungumze. Siku ya mwisho nikamtisha, nikamwambia sikiliza mzee, mimi nitapanda hapa nitasema maneno ya ovyo kama nilimwambia Magembe. Sasa usinilaumu. Na mimi sishtakiwi nikiongelea humu ndani. Akaniambia acha bwana, subiri bwana, mtambo unakuja. Nikamwambia haya, lakini nilikuwa nakuchimba biti tu, sasa mashine imeshafika. Sisi oi. Nataka niseme tu, lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Sio tumshukuru, mimi namshukuru kwa dhati, sio kushukuru kinafiki. Kuna wengine wanashukuru kinafiki. Kuna mtu anashukuru apande cheo. Mimi cheo changu cha bunge kinanitosha kabisa hiki ili nikae karibu na wananchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, huu mradi umeanza 2007. Utekelezaji wake wa Magumashi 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 amekuja Serengeti Magumashi. Lakini Mheshimiwa Rais alipoona kwamba wewe unafaa kuwa waziri wa maji, na alikwambia nenda katekeleze wananchi wa vijijini wapate maji, au sivyo na wewe nitakufukuza. Nimeona sehemu nyingi unazotembea na Gairo, nimeona jinsi ulivyokuwa unanisikiliza na kukuleta hapa. Hii sasa ni mara ya tatu. Hii umekuja mwenyewe, lakini zile mara mbili nilikuwa nakuleta. Kwa hiyo lazima nimshukuru Rais kwa sababu wakati ule mradi ulikuwa umeshatumia bilioni 4 tu na point. Sasa hivi mradi huu bilioni 10 na pesa zipo. Ndio maana hata jana kwenye mkutano niliwaambia mimi hela zinapokuja bungeni hata mimi sielewi rais zinakujaje? Mbona hela zinamwagika? Kwenye mradi wa hospitali pale tuna bilioni 1.5. Juzi nimeongea na Jafo anasema na kuongezea zingine. Malizeni haraka majengo. Zipo hela zimekaa hapa. Kwa lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa, uliniambia kwamba pesa kwa ajili ya maji vijijini ipo nilipokuja ofisini kwako. Mimi leo mradi huu najua wananchi wa Gairo hawataki kuona sisi tunaongea sana. Wanataka kuona maji safi waliotegemea yanatoka. Hicho ndio wanachokitaka. Lakini kwa ongezeko la watu Gairo katika wilaya ambazo zinakuwa kwenye mkoa wa Morogoro kuliko wilaya zote ni wilaya ya Gairo. Na sasa hivi nimekuomba uende Mandege ukaangalie kile chanzo cha maji, na umesema unaenda sasa hivi kutoka kwenye mkutano ili ukute na yale maji uyalete hapa. Kwa hiyo kwanza ni kushukuru sana kwamba umesema sitaki kwenda kesho kutwa, nataka niende leo. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tupige makofi Mheshimiwa Waziri. Nataka tu nikukumbushe vitu vichache. Sisi Wakaguru hapa tunasemaga, tuna methali yetu inasema, unamwona mlamu ukimwona shemeji msalimie hapo hapo, kama nataka kubomu nguo bomu hichi bomu hapo hapo. Nilikuomba ulipokuja mara ya mwisho, nilikwambia, na bahati nzuri mpaka ulinishangaa ukasema wewe mhandisi wa maji. Nilikwambia tunaweza tukachukua maji ya Nguyami tukayapeleka Idibo, kwa tukamaliza shida ya vijiji viwili kwa kisima kimoja. Lakini nataka kukwambia au niwashukuru wafadhili wa LEAD wameamua kuchukua ule mradi, sasa watafanya wao kutoka Nguyami kupeleka Idibo. Na vile vile Reshata wamechukua watu wa Alliance, nao Reshata nao tupata mfadhili naye atafanya kazi ya kusupply maji pale kijiji cha Reshata. Sasa kuna pale Taragwe. Taragwe tunashukuru tayari mradi wa Taragwe unaendelea, mradi wa Makuyu unaendelea, mradi wa maji wa pale Kilama tayari umeshafunguliwa, mradi wa Chogwali unaendelea, mradi wa Ihenje tayari umeshafunguliwa, tunakunywa maji ya bomba. Lakini Taragwe tulisema yale maji angalau wapate na kijiji cha Kilama, kwa sababu lile tenki hatuna haja ya kuongeza gharama kwenye wizara yako, kwa sababu lile tenki tayari liko pale Kilama. Kwa hiyo lakini linaleta maji Taragwe. Lipo kijiji cha Kilama lakini linaleta maji Taragwe. Kwa hiyo lile lile la Kilama tenki iongeze bomba tu iende pale ambayo itakuwa kama hata kilomita 2 haifiki au kilomita 1.5, ili watu wa pale Kilama wapate maji. Alafu pale Makuyu tulizungumza kwamba tenki la Makuyu litumike kwenye kijiji cha Kinyolisi na Makuyu yenyewe pamoja na Iyogwe, kwa sababu tayari ule mradi umekula gharama nyingi. Lakini ukiangalia tenki likochimbwa, limechimbwa karibu na Kinyolisi, lakini ni maji ya Makuyu. Kwa hiyo ile tenki sasa lipeleke maji Kinyolisi, lipeleke na maji pale Iyogwe. Tutakuwa tumemaliza hasa kwa kiasi kikubwa kabisa cha maji katika ukanda huu. Mheshimiwa, nataka nizungumzie huu mradi, na ndio maana siku zile nilishindana sana na meneja wa MORUWASA, lakini leo amekubali na amejua kweli mimi mradi huu naujua A to Z, pamoja na yeye kuwa ndo meneja mwenyewe wa mradi huu. Lakini siku zile nilimwambia DC, ninavyojua mimi sio kama siku zile ulivyoambiwa pale, lakini leo umekiri. Ni kweli uongo? Huu mradi wa maji, bahati nzuri wakati unaleta mabomba, mimi nilikuwa nahesabu sana yale mabomba, na yalipokuwa yanaibiwa nilikuwa mshabiki wa kwanza kuambia nyinyi mnaibiwa mabomba. Scope yake ilikuwa inaonyesha, na hata lami, mimi ndio nilikuwa naomba ile lami wakati nawekwa lami ya Magufuli pale, waache mabomba ya kupitisha mabomba ya kwenda mtaani. Lakini cha ajabu siku zile ukaambiwa kwamba mradi huu unapeleka tu maji kule kwenye tenki, hakuna bomba zinazokwenda mitaani, hakuna vioski. Sasa nikashangaa, hii mikataba inabadilika vipi ghafla ghafla? Tulisema ni lazima his main pipe, hapa tuna tenki mbili, inapokea kutoka kwenye kisima, ingine inapokea maji yaliyochujwa, inapeleka kwenye tenki kubwa la lita milioni 1. Kwa hiyo inaposhusha kwenda mitaani, hatuwezi tena kutoboa lile bomba kubwa, watu waingize bomba cha inchi 1, cha nusu inchi, cha nini, tutajaribu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na bomba za inchi 3 ambazo zinaenda mitaani, alafu watu wanaopeleka majumbani kwao watatepu kutoka kwenye yale mabomba madogo. Lakini nashukuru mheshimiwa hapa akaniambia ni kweli na mambo tayari, sasa wataanza kupeleka yale mabomba kwenda mitaani ili watu waweze kujiunganishia huko. Tupige makofi. Lakini palikuwa na kilomita nafikiri 12 au 6 hivi ambazo mabomba yalitakiwa yabaki. Tulisema tunapeleka mpaka pale Gairo Sekondari, lakini lile bomba katika bomba yanayobaki yaende Mchiriri. Hiyo kazi haijafanyika kwenda Mchiriri. Na tulisema tunatepo hapa hapo kwenye ile kona tunapeleka mpaka pale Ibuti. Hiyo kazi haijafanyika. Katika mabomba yale ya mradi ambayo yalikuwa yanabakia. Mimi msinione hamnioni, mnaweza mkawa hamnioni, lakini mnafuatilia kimoja hadi kingine. Hata mwalimu wa shule ya msingi unaweza kuwa na matatizo kwenye shule yako kijiji, lakini mimi najua. Mimi usalama wa taifa kujitegemea. Ndio kweli. Mheshimiwa, ombi langu lingine nilikwambia kwamba tulienda kukagua kile kisima cha Ngiloli. Kile kisima kinatoa maji zaidi ya lita 19,000 kwa saa, na uliachia maagizo kwa vijana wako kwamba maji yale ijengwe tenki moja tu, lakini supply vijiji viwili. Isupply kijiji cha Tabu Hoteli ambaye kutoka pale kwenye kile kisima ni kilomita 1.5, na isupply kwenye kijiji cha Ngiloli chenyewe na kijiji cha Ibuti ambacho ni kilomita tena 1.5 kutoka pale. Kwa hiyo tungejenga pale tenki moja la kawaida tuna lita 50,000, tungesupply vijiji vitatu. Kwa sababu Mungu nisaidie, kile kisima ndio kina maji mengi kuliko visima vyote kwa kuchimbwa hapa Gairo, na kina maji mazuri ambayo MORUWASA pale idara ya maji wameyapima na wameyatolea certificate. Kwa hiyo kisima tayari kipo, kinachotakiwa pale ni tenki na kusupply yale maji tu kusogea kwenye hivi vijiji ambacho nusu kilomita 1.5, kilomita 1.5. Uliahidi, ulitoa maagizo, lakini utekelezaji mpaka sasa hivi bado haupo. Tunakuomba kwa heshima yako na uchapaji wako kazi utumalizie iasa ili watu wa Ibuti, Ngiloli na Tabu Hoteli waweze kupata maji. Kingine mheshimiwa, cha mwisho, sio cha mwisho kabisa, hiki cha mwisho kitakuja cha mwisho kabisa. Kuna miradi yako miwili nataka niseme. Rais wetu anaipenda Gairo kama alivyosema mwenyekiti, na mimi nilizungumza hata bungeni mlionisikia. Nilisema hawa wakandarasi wa halmashauri Ulinisikia siku zile na ulinipongeza. Hivyo kwa nini wasiwajibike moja kwa moja wizarani? Na Mungu nisaidie, Rais nilisikia naye akasema kweli hao wajibike wizarani. Kwa sababu tukiangalia miradi ya Kibeja, miradi ya Chakwale, tayari miradi ile ipo. Mheshimiwa Rais na wewe waziri mmetoa pesa, lakini maji mabomba yale wameweka si mabomba ya choo, kila bomba zikifunguliwa zinapasuka, kila bomba zikifunguliwa zinapasuka. Naomba utume tume yako ifanye uchunguzi katika kijiji cha Chakwale na kijiji cha Kibeja. Na hata DC nilimpigia simu nikamwambia mwekeni uchunguzi katika hivi vijiji viwili. Lakini ni mradi mkubwa kama hili, Mheshimiwa Rais ametupendelea, ametupa watu wa Gairo. Leo tunakunywa maji ya chupa, tunaoga maji ya chupa, mpaka tunapikia maji ya chupa. Maana yake ni maji ya chupa. Huu mtambo sasa kuliko hata mitambo yote naye ukichanganya hata kuliko mitambo yote inayotengeneza maji ya chupa Tanzania. Sasa leo hii tunayatumia mtambo kama huo Gairo. Lazima tushukuru, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na kama alivyosema mwenyekiti, nimalizie, ujira wa hisani ni hisani. Ukiona mtu anakupenda, wewe mpende zaidi. Hicho ndio rai yangu kwa watu wa Gairo. Hata kama una kinyongo, kwa sababu wako watu mpaka wanamchukia Mungu. Sasa huwezi kuwasababisha watu wote wakupende. Wako watu Mungu mwenyewe hawampendi. Sasa hawezi kuwapenda binadamu. Lakini nasema kwamba ujira wa hisani ni hisani. Tukiendelea kufanya vizuri Gairo, mambo yetu yatakuwa mazuri. Hata mimi hapa niwe mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kitongoji fulani cha chama kingine hamjanichagua. Mimi nasema wazi, mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Haya maneno hajasema mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa, nimesema mimi na mnikoti vizuri. Aliyosema ni mimi. Hivyo nyinyi mnichagulie mtu mwingine, halafu mtu anakuja kitongoji kile hakina maji, tutapeleka mwenyewe. Mimi siwezi kuhangaika. Huo ndio ukweli. CCM oyee! Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.